Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutafuta tumekutana kwa zote ambazo tunatenda kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Niffer vile vile mzazi mwenzie na ALIKIBA. Nadhani siku ya jana kapteni aliweza kuwaletea taarifa ambayo inamhusu huyu Niffer pamoja na mzazi mwenzie na ALIKIBA. Ni baada ya kuwa ameposti, ilikuwa ni kwenye Snapchat by the way, ilikuwa ni video ikimuonyesha Niffer akiwa na mtoto ALIKIBA yule wa kiume. Sasa kitendo kile bana, mama mzazi akawa amelaumu kweli kweli kwamba huyu mwanamke anatafuta kiki, anatafuta kutrend kwa sababu anaona kabisa anatumia nguvu nyingi sana ili kuweza kuongelewa. Toka ameonekana akiwa na ALIKIBA photoshoot wakiwa wanafanya tangazo la hashtag nifuate, wakiuza matisheti, majezi ambayo imeandikwa Team Kiba, Team Samakiba, Team Kiba, yes of course Team Kiba, lakini ni kwa ajili ya ile foundation yao ambayo inaitwa ni Samakiba Foundation. Walikuwa wanauza matisheti tu kama vile. Kwa Niffer alikuwa ni miongoni au ni sehemu pekee dukani kwake jezi zile zilikuwa zikipatikana, lakini watu wakasema kwamba oh, ni wapenzi ni wapenzi, lakini kumbe naye dada bado inaonekana anamuelewa mfalme, anamuelewa King Kiba, akabidi aanze kutembea na upepo. Ndio maana aliweza kuonekana pia akiwa na yule mtoto wa ALIKIBA. Sasa yule mwanamke ambaye ni mzazi mwenzie na ALIKIBA, yeye alikuja kusema kwamba binti, mbona una moto sana? Yaani fanya vyote ila shobo zako na mtoto wangu acha kabisa. Sikujui wala hunijui. So wewe dili na huyo mchati wako, shobo na mtoto wangu acha. Afu akafyonza, akasema mix as who to him, mke wa Kiba au huyo mkewe wa ndoa hajawahi mposti, wewe ni nani umposti mwanangu? Kama tu mke wake wa ALIKIBA, mke wa ndoa, alikuwa hajawahi kumposti, alikuwa hajawahi kuposti hata siku moja, lakini wewe unakuja kumposti mwanangu kama nani? Unajua zile. Kwa hiyo manake inaonekana mwanamke hataki macheko kabisa. Juma Lokole akaja akasema kwamba he, mbona hamjaniambia kama kuna vichambo huku? Mzazi mwenzie na Kiba kamchamba dada yangu Niffer kisa mtoto wake, kwamba ameamua kumchamba kisa mtoto wake. Wasa kwamba dada yangu Niffer badilisha mganga. Juzi wameandamana Shela, wameandama Shela, leo tena mtoto nimelia jamani. Wasema alafu wadada wengi wa mjini wana tabia kuchukulia mambo kirahisi rahisi tu. Hivi wewe mtu umezaa naye hujui wameachanaje, kisa umesikia ukitaka mwanaume akupende basi penda familia yake. Kuweni na stepu, kama hujaingia leba huwezi elewa. Mimi wangu hata akija kuoa mke wa ndoa ni tuheshimiane, mazoea na kizazi changu marufuku. Kwanza unamharibu mtoto, kwa hiyo kila dem atakayekuwa naye hadi mtoto naye amjue ALIKIBA kwamba amebadilisha mwanamke. Hapo nakuwa sio poa. Huyu anasema kwamba ovyo kabisa, wasa kama dada usimalize maneno, hebu nenda posti ya huyu dada sasa hivi uone alichoposti. Alitaka kuona wanawake kama ninyi mnatoa mapovu tu, wako pisi wenzenu, yani wala hawana noma kabisa. Wasema anatumia jina gani na mimi nataka nikamuone. Wasema kwamba baby mama zina chuki, sasa kuishi mtoto happy birthday na yenyewe ni mbaya. Jamani, watu hizo lenu mnakuaga mnaachana na wanaume bado mnawapenda. Kwa hiyo ukiona kimetokea chochote unatamani urudi kwa njia yoyote, kujifanya umeumia, kumbe wapi unampenda tu yule mwanaume. Wasema roho mbaya tu, kwani kumposti anamkula. Wasema ukiona baby mama ana complain kuhusu mtoto kupostiwa na mwanamke wa baba mtoto wake, ujue haja move on, bado anampenda, anatamani kuweza kurudi kule mwanaume. Kama umezaa ndo uandike comment hapa, but kama hujazaa funga bakuli lako, maana huna unachojua. Kwa sababu wanawake sisi ndio tunaorarama, mama za kambo wanatesa watoto wakiwapenda, nako ni vichambo. Wanawake wenzangu, ukiachwa achika, mpe nafasi mtoto aweze kuenjoy na mamama wengine. Ilibaki kidogo tu leo ni mposti mtoto wa bwanangu, ningechambwa mbwa mimi. Wasema anyway, mimi sina cha kuongeza zaidi ya kuuliza tu kwamba Natafuta shule inayofundisha Kisudani. Unasema kwamba mtoto akiteswa mnalalamika, akipendwa mnasema ni shobo. Ja, jamani. Wanasema kwamba jezi zimezua baraa, ila Niffer naye apunguze shobo. Kama ni kazi si afanye tu afanye kazi, kujifanya anajua mpaka familia za watu za nini kwa mfano. Unajua sio kama ngoja nisome comment za mama wa kambo. Jamani, kweli huyu mtoto anampenda ALIKIBA na sasa hivi amekutana sasa na mwanamke ambaye haja move on, mwanamke wa ALIKIBA, kwa lazima apate mhaho. Wasema posti ya birthday ndio maneno yote hayo. Sisi wanawake tuna matatizo wallahi. Labda kuna sababu behind, ila kama ni hiyo basi huyo mama mtoto ana shida binafsi. Wasema huyu dada naye tulimuona yuko safi, lakini sasa hivi kashaanza kujichafua. Tatizo la Wahaya wanapenda sana sifa, yaani kufanya kila kitu ni mtu fulani hivi ajione yeye amekuwa tofauti na watu wengine. Wasema kwa upande wangu mtu akumuishi mtu birthday, sidhani kama kuna shida. Anajua akaunti ya huyo mzazi mwenzie, jamani naomba anitag. Wasema kwani ni lazima ukideti na mtu udili na watoto wake au shobo dundo tundo zinawasumbua? Huyu mwanamke pia Niffer anazingua sana. Alikuwa kuna haja yoyote ya kwanza kujipendekeza kwa ALIKIBA. Wasema nyoo shida wa bongo wanataka watu waliopoa wawatawale. Kufanya nini? Kafanya kibaya. Mbona mtoto hakukasirika? Akwenda huko jamani. Tatizo lake inaonekana bado haja move kwa ALIKIBA. Bado anampenda ALIKIBA, ndio maana anakuwa na wivu wa namna hiyo. Wasema ukizima data nusu saa tu ukirudi unakuta mambo ni mengi na wala hujui uanzie wapi uishie wapi. Ila yote kwa yote tunaona tu hawa watu wasameane, maisha mengine yaendelee kama kawaida. Maanake wasichanganye kwelikweli, wasichanganye, wamwache ndugu yetu, wamwache mtu wetu, mambo yako vizuri. Wasa kwamba mbona kama vile hii vita inataka kuwa nzito. Acha waongee, lakini kwa upande wangu mimi sioni kama kuna issue yoyote ya kupelekea mpaka waanze kutukanana kwenye mitandao ya kijamii na kuaibishana. Na Niffer lakini pia apunguze shobo, inakuwa sio vizuri kabisa. Bwana, sijui wewe una maoni gani? Wewe comment hapo chini tupendao, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ni subscribe, baadaye kama kengele unagusa mara moja, maana kama kumehakikisha kabisa kutani on notification kila kupostia unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Kutoka baadaye endapo ja akibless kwa taarifa nyingi zaidi. Imetokeli Mr. Date wako wa kila siku. Ciao. See you.